Kila mtu ana chaguo la maisha yake. Nimeshaona sana hii kitu inasumbua sumbua. Kwamba Culture bana yule ni mrogi yule. Kama swala ya urogi bana, mtu anajua mwenyewe na Mungu wake na nafsi yake. Hatu kama wewe huwezi nijua mimi kama hatukutani mlangoni kwa babu mjomba.
Kwa nini wanakupa hiyo skendo? Lakini safari zako za nje nyingi huwaga ni mitikasi gani pia huwaga zinakupelekaga nje?
Nilishawahi kufanya ngoma moja nikasema, panda ndege kula upepo acha kuwazaga mavanga, nilishashika mpunga mimi kabla sijachanjwa. Oh, nasifiwa madera si tunasifiwa dola. Ile ni ujumbe nilifikisha kwa masnichi ambao wanandisi. Unajua ile mitoko, ile tunaita mitoko babu, kubadilisha upepo. Kwa hiyo watu wasifikiriage tu Nigeria. Kuna watu unajua kibongo bongo, alafu mimi naona watu wananzalilisha na wanajizalilisha pia, kwa sababu wewe huwezi sema Nigeria, mtu anaenda kila anaenda Nigeria eti ni mchawi. Uongo babu, huo ni ushamba huo.
Kwa nini unachaguaga sana kwenda Nigeria safari zako nyingi?
Kusalimia tu ndugu, kwa sababu nina blood kule.
Ni nchi gani nyingine pia ushakoya pipa sana kwenda?
Kwa upande wa nchi kiukweli mi root in Niger, natua sana Lagos. Kwa upande wa nchi nisiseme kwamba mimi naambaa sana. Hapana.
Bana, mambo vipi? Hii ni Kiswahili TV kutokea AR Hip Hop City, jiji la matajiri Tanzanite na utalii. E bana, leo nipo na mtu mbadi kabisa, anajulikana kama Man D Culture. Mambo vipi mzee?
Ase ni fresh ndugu.
Mzuka ni mwingi?
Yeah man, tunashukuru sana God.
Game linaendaje?
Hivyo hivyo mzee, aliende bila kulisukuma. Lazima tulisukume ndo game liende.
Kwa mtu ambaye ndo leo anakuona, mimi nakufahamu kama Man D Culture. Kwa ufupi tu tuelezee Man D Culture ni msanii wa aina gani, anafanya aina gani pia ya mziki?
Mimi nafanya hip hop cartoon. Yani hizi ndio ngoma ambazo mimi nimekuwa nazielewa na ni kitu ambacho nakipenda kutoka kwenye damu. Ina maana sio kitu wa kukopi na kupesti. Ni kitu ambacho mimi ndo ninakiweza. Yeah man. In short ni hip hop.
Tukiongelea hip hop cartoon ni mziki fulani ambao haupo serious sana, rap fulani ambayo ina utani mwingi. Ni kwa nini ulichagua rap cartoon, na pia tungependa kufahamu ni wasanii gani walikuinspire mpaka kuingia kwenye rap cartoon?
Swala la mtu kuni-inspire mimi ni uongo. Mimi hizi kazi bana, mimi nimeanza kimbiza mwenyewe. In short, yani, kwa ufupi ni kwamba mimi nimeanza kukimbiza hii harakati mwenyewe. Ndio maana nilitumia lugha kwamba kitu kipo kwenye damu. Ina maana nafanya kile kitu ambacho mimi nakipenda, ni kinanivutia mimi mwenyewe binafsi. Yeah, kwa hiyo hip hop cartoon alafu sio kwamba ni mziki ambao umekaa jokes sana. Ila kuna vitu ambavyo unaweza ukatumia hiyo hiyo hip hop cartoon kuelewesha jamii na watu wakakuelewa mzee. Yeah.
Kwa nini ulichagua hip hop cartoon?
Kwa sababu naipenda. Nilishawaambia tena watu au mashabiki na interview nyingine nilishawahi kufanyiwa nikasema hivi, hip hop cartoon mimi nafanya mziki for fun mzee. Sitegemei chochote kwenye mziki. Kitakachoibuka ndo hicho hicho nitakipokea mzee. Yeah man.
Ni wasanii gani uwaga unawasikiliza mara chache pia? Wanaweza wakawa sio watu walio kuinspire, lakini kazi zao zina mvuto sana. Man D Culture pia anawasikiliza kimtindo.
Yeah man. Kwa wasanii bana kikwetu kwetu kingozi nyeusi bana, mimi ngoma ambazo nilikuwa napenda sana kufuatilia ni ngoma za Nakotunako. Ndio ngoma ambazo nilikuwa nazipenda sana. Kwa sasa hivi mzee tunaruka na kile tunachokisikia hata kwa jirani. Unakuta li piano linapigwa pembeni mpaka una mood na piano, lakini mpaka unaisikia kwa jirani mpaka unaishika mzee. Kwa hiyo zile hizo sio ndo ngoma tunazozipenda sisi. Hapana, hizo tunatamanishwa na watu na hatuzipendi.
Mwaka wetu ni ngoma yako mpya uliomshirikisha Motra the Future, lakini tukijaribu kuangalia hapa Chuga bana, kuna wasanii wengi pia wanafanya vizuri. Motra akiwepo pia ni mwanetu ambaye pia anatuwakilisha fresh. Ni kwa nini Motra the Future? Lakini pia ututueleza hapo hapo ni kwa nini ngoma tumeita Mwaka Wetu.
Kwa sababu ni mabadiliko fulani tumeyaona, kwa hiyo tukaona tu appreciate huu mwaka kwamba tumefanya kile kitu ambacho sisi tunapenda mzee. Mwaka wetu ni ngoma ambayo haikuwa kwamba eti ndo idea. Ni hii mwaka wetu imepandikizwa baada ya ngoma kuisha. Tulikuwa hatuna plani hizo, ila kwa vile tumeona tulichokiandika, nilianza mimi, ndio maana verse ya kwanza nimeanza nani chorus nimeichora mwenyewe, verse ya kwanza nikaanza mimi. Kwa hiyo kwa ufupi ngoma nimeichora mimi, akaja akamalizia Montra the Future. Ile ni idea tu, kila mtu anapata anachokipata. Sio kwamba eti kuna kitu tumekaa likapangwa kwamba tutafanya mwaka wetu. Hapana mzee.
Kwa ufupi tumesema mwaka wetu kwa sababu ni mwaka ambao tumeona vitu ambavyo ni tofauti na tulivyowahi kuviona kwa ufupi. Yeah man.
Tumeona ngoma inafanya vizuri. Siri kubwa ya mziki wako kupenya mitaani na watu tumeona pia wana request kwenye radio mbalimbali. Ni kwa nini umefanya kitu gani cha tofauti mpaka kinapelekea mashabiki kuwa na uchaguzi kama huo?
Ase kwa jibu la msingi hapo ni kwamba mimi sijawahi kuelewa fans wanataka nini. Mimi nanata na wale mashabiki wangu ambao wanaelewa ni kitu gani ambacho nakifanya. Kwa hiyo labda wamepokea vizuri mwaka wetu kwa sababu ya nimekoleza zaidi au sijaelewa, ila mimi nafanya mziki kulingana na vile nilivyozoea, mashabiki wangu wananipokea kinamna fulani. Yeah man.
Moja ya hotuba ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishawahi kusema kuwa kiongozi inatakiwa ujiulize utaifanyia nini Tanzania, sio ujiulize Tanzania itakufanyia nini. Man D Culture pia ni msanii wa Arusha, uko kwenye game letu la hapa. Mbali na kufanya mziki mzuri, game letu bado linakuwa. Ni kitu gani ambacho umeona unaweza ukakisogeza na mziki wetu ukatambua pia tulikuwa na chalia ambaye anaitwa Man D Culture?
Mi ni mtu ambaye kwanza mi ni mtu ambaye niko tofauti sana. Mi ni mchanganyikeni mzee. Mi unaweza nikuta sehemu ambayo hauwezi fikiria kama mi naweza kaa pale. Historia yangu nimeitengeneza kinamna yangu. Yaani mimi lazima niko na kila mtu kwenye jamii yangu. Hicho ndo kikubwa kwangu yani. Ninachojivunia mimi ni mtu wa watu. Popote lazima unikute mzee, mimi nimekaa nasalimia watu. Sehemu ambazo nilikuwa sistahili, japo watu wanasema ukijianika sana mzee utakuja kupoteza hata mashow. Show zinapatikana tu mzee. Yaani kama ni upepo. Upepo unakuja tu hata kama unaonekana kwenye mavitu ya ajabu. Upepo unakujaga tu. Sio lazima eti ujitenge au ujifiche ndani. Huo ni uongo na uoga.
Kitu gani kwenye game la Arusha uoga kinakukeraga sana na unaonaga lile jambo ni la kishamba, na siku moja huenda ukapata nafasi ya kumiti na wasanii ungewaambia bana, ile pale sio fresh, rekebisheni?
Kwa kaskazini sijaona hizo mapigo. Natembea sana mimi. Mimi ni mtu nazurura sana na mikoa na nchi pia tofauti. Kwa kaskazini labda watukosoe wa nje ya kaskazini. Lakini eti kaskazini hapa mimi siwezi mkosoa mtu kwa sababu sipo kwa ajili ya kufuatilia mtu. Mimi napambana na hali yangu mzee. Swala la msingi turekebishe kitu kimoja. Kuna vitu sana vina trend, swala la jamaa yule ni mrogi, unajua rogi Kenya. Sasa ile kauli tunaitengua kinamna fulani kwamba swala la uchawi hii kitu naona kama ni kitu kinatengenezwa lakini isimuhusu mtu. Kila mtu anachagua la maisha yake mzee. Yeah, nimeona nilizime tu kwenye hili swali lako nipandikize kitu ili tuzime kesi. Kila mtu anachagua la maisha yake. Nimeshaona sana hii kitu inasumbua sumbua. Kwamba culture bana yule ni mrogi yule. Kama swala la urogi bana, mtu anajua mwenyewe na Mungu wake na nafsi yake. Hatu kama wewe huwezi nijua mimi kama hatukutani mlangoni kwa babu mjomba. Kwa hiyo ni must. Kila mtu afuate maisha yake.
Man D Culture ni msanii wa Chuga ambaye pia unakwea pipa kinomanoma, safari za nchi ya nchi hazipungui. Nishakutana na story sana, wanasema Man D Culture bana, kama vile mambo ya ndumba ndumba pia sio mbovu. Kwa nini wanakupa hiyo skendo? Lakini safari zako za nje nyingi uoga ni mitikasi gani pia uoga zinakupelekaga nje?
Nilishawahi kufanya ngoma moja nikasema, panda ndege kula upepo acha kuwazaga mavanga, nilishashika mpunga mimi kabla sijachanjwa. Oh, nasifiwa madera si tunasifiwa dola. Ile ni ujumbe nilifikisha kwa masnichi ambao wanandisi. Unajua ile mitoko, ile tunaita mitoko babu, kubadilisha upepo. Kwa hiyo watu wasifikiriage tu Nigeria. Kuna watu unajua kibongo bongo, alafu mimi naona watu wananzalilisha na wanajizalilisha pia, kwa sababu wewe huwezi sema Nigeria, mtu anaenda kila anaenda Nigeria eti ni mchawi. Uongo babu, huo ni ushamba huo.
Kwa nini unachaguaga sana kwenda Nigeria safari zako nyingi?
Kusalimia tu ndugu, kwa sababu nina blood kule.
Ni nchi gani nyingine pia ushakwea pipa sana kwenda?
Kwa upande wa nchi kiukweli mi route ni Niger, natoa sana Lagos. Kwa upande wa nchi nisiseme kwamba mimi naambaa sana. Hapana. Kule nilipata mashavushavu kidogo, ndio maana ruti zikawa nyingi. Kenya, Uganda, Burundi tumezimalizaga kitambo sana, enzi si ni machali. Sio sasa hivi tu, sisi ni watu na mafamilia. Kwa hiyo tulianza kudandia kipindi hicho tunatapikaga kwenye mandege.
Hivi Man D Culture mkwanja ambao ushamilikigi mrefu, yani ukibunda kwenye akaunti ukasema Hapa kweli na kafungu kamaana. Ni kama mkwanja kiasi gani ambao uliishika pap ukasema hapa Mnyamwezi hapo nimebutua.
Sijawahi kwa ufupi niseme ule ukweli nisije nikabonga zambi. Sijawahi kushika hela nikarizika nayo kwamba hii nimeishika. Lakini sio kwamba kuna hela ambayo mimi nipigaga chenga mzee. Sasa ni chali gani naweza miliki kwa umri nilionao? Ndio hata tukiitwa wachawi ni sawa tu, watu ni waoga mzee. V8 Mercedes Benz mimi ndio gari ambayo na ujana wangu nimeanza kuitembelea. V8 Mercedes Benz. Kwa hiyo naona huu ni uoga mzee. Kwenye swala la hela, hakuna hela ya kuanika kwamba hii nimeishika mimi naweza nikatishia watu. Kila mtu ana fungu lake mzee. Kwa hiyo bado sijaridhika mzee. Mimi bado yani bado kabisa.
Ni mitikasi gani umezipiga mpaka ukamiliki mkwanja ndinga kama hilo? Sio poa man.
Hamna, mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu tu. Mambo ya Mungu, na wewe usinichimbe kunitafutia nani mashabiki tena waamini wale jamaa wanasema mimi ni muichi. Usichimbue huko. Ile bana, mimi kwanza ni mkulima mkubwa. Mimi siwazagi hasara. Nishawekeza kwenye eka moja ya bamia, nimelima kama eka 4. Eka moja ya bamia unawekeza kama 1,400,000. Eka moja ya bamia. Alafu kila eka nilivuna kama 45,000. Una imagine hiyo kitu? Kwa hiyo kwa kijana wa sasa hivi, so na wa inspire watu.
Ulivuna 45,000.
Nilipata 45,000 kila eka. 45,000 saba. Nikachukua kibunda mimi nikaenda nikakaa mahali nikanywa maji ya baridi nikaenda kulala. Ni kwamba ulipita upepo ukamaliza ile bamia. Wewe ukikuta una uoga uoga, unaacha game mzee.
Kwa hiyo ilikuwa ni hasara.
Ile mimi kwangu sio hasara kwa sababu nimeshaingiza nyingi kiasi kwamba nashukuru na kile niliwahi kuingiza kabla ya kupata hasara.
Na kabla ya hiyo hasara, kipindi ambacho ulivunja, labda ulivunja mkwanja kiasi gani? Unajua hiyo itawasaidia pia vijana ambao waamini katika kilimo, lakini pia kama tunavyosikia kwenye kilimo ni sehemu ambayo pia watu wanabutua kinoma.
Sahihi mzee. Kwa hiyo kama ni swala la kuwashawishi, elimu ina hela mzee.
Project zijazo tutarajie Man D Culture huenda akafanya kazi na wasanii gani pia kwa upande wa Bongo Flava, lakini kichugachuga hapa pia kuna vichwa vya kuzidi.
Masti kwa upande wa Chuga, mtu ambaye naweza ruka naye labda Fido. Sio naweza. Ina maana tayari ma project imejaa babu. Fido ndo naweza ruka naye kama ni jambo nimeshafanya nao sana. Uhakika. Kwa hiyo kwa nyumbani nyumbani hapa naweza mtaja hata Dipa pia. Ana juhudi za muziki. Yeah. Kwa hiyo yule pia naweza nikafanya naye kazi, kuna Fido. Kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava sina ratiba maalum kwa sababu mimi naangalia na yule mtu ambaye ana mashauzi. Wasanii wakubwa wanaona kama sisi hatuwezi kusogea bila wao. Ni uongo mzee, hayo ni mambo ya Mungu. Tunaweza tusifanye na mtu wa kaskazini au mtu wa kibongobongo hapa kwa ujumla, alafu tukaja tukapata buti. Mambo ya Mungu haya yanaitwa.
Kwa upande wa hip hop wasanii wamekuwa wanachelewa sana kutoka, kwa mujibu wa takwimu zinavyosema hivyo, kwa wadau pamoja na wafuatiliaji wa mziki. Hamjawaza hata Chuga kidogo kupunguza zile hip hop na kumix na Bongo Flava kidogo, angalau basi tuwape mashabiki kile wanachotaka?
Sasa hiyo kitu hiyo inaitwa fata mkumbo hiyo. Sema mtu kama anataka kuangalia maslahi mzee, anaweza akajiongeza akakopi na kupesti, angalie mziki wa biashara. Tuige mfano kama kaka yetu Jinako. Jinako sasa hivi nilikuwa namtarajia mimi Jinako, unajua ni bro na msikiliza kitambo sana. Kipindi hicho cha N2N Soja ilikuwa ni N2N kweli, lakini sasa hivi mwangalie bro anafanya miziki ambazo ziko kwenye wakati huu, ile haipingwi, ni maamuzi ya mtu. Unaona eh? Kwa hiyo kwa mimi sioni kama naweza nikabadilisha pigo zangu kwa sababu mimi nina watu wangu. Sitaki kudandia dandia vya watu mzee. Mimi nina watu wangu kwenye hip hop katuni, nina watu. Katuni nina watu wangu. Kwa hiyo siwezi badilisha niseme nitafanya miziki ya kubembeleza kina la mama sijui vitu gani. Mimi siwezagi hiyo makitu mzee.
Okay, mimi nimemaliza na Man D Culture hapa, tumepiga story kidogo kuongelea wimbo wake ambao amemshirikisha Motra The Future, na kama bado hujasikiliza hiyo ngoma inabidi pia uwai pale YouTube channel ya Man D Culture uweze pia kuishi na hiyo ngoma. Sasa Man D Culture tunawagaje mashabiki sasa, tuache hata na ka flavor kidogo kwa mwaka wetu.
Ukipata kwa kuroga, weroga, uoga, uboga utakurudisha boda. Huu ni ujumbe wa jamaa wale wanasema mimi ni mchawi. Potelea makanya. Yeah man, sina kingine cha kusema. Watu watembelee ma platform yangu yote, waendelee kusikiliza mangoma mzee. Hamna mbili babu.